Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika ziara hii nzuri sana ya kuwatembelea ndugu zetu ambao waliolazwa au waliolala hapa makaburini, kuna mengi sana ambayo tutajifunza kupitia Al Huda TV Burundi. Hapa nipo katika kaburi la marehemu Alhaji Muhammad Rukara Khalfan. Ni mmoja katika watu maarufu sana katika nchi yetu hii ya Burundi. Tarehe zinaonyesha kwamba alizaliwa tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 1955. Amezaliwa ni Bujumbura, ndio sehemu ambapo alizaliwa, lakini amefariki tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka 2019. Kwa hiyo mwezi wa 7 hapa kesho kutwa, leo tukiwa ni mwezi wa 6, zimebakia kama siku kadhaa kufika tarehe mwezi wa siku yake ya kuzaliwa, atakuwa ametimiza miaka 7 akiwa yuko hapa kaburini. Hapa tunamzungumzia ni marehemu Rukara ambaye umaarufu wake hakuna binadamu Burundi asiyeufahamu. Litufundishe kitu kimoja na cha muhimu sana katika maisha yetu kwamba mali si vitu ambavyo tutakavyokuwa tunaenda navyo kaburini. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angelikuwa anataka matajiri waende na mali zake, basi marehemu Rukara, Allah muhifadhi, amwekee nuru katika kaburi lake, angelikuwa ameenda na mali yake. We ambao unanitazama, amini kwamba dunia sote ni wapita njia. Kama Mungu amemchukua marehemu Rukara, na leo hapa nimesimama katika kaburi lake miaka 7 ambayo tayari yuko chini ya udongo hapa, yuko chini ya giza. Utajiri aliokuwa nao, labda mali alizokuwa nazo, leo zitabaki kuwa kama swadakatun jaria katika maisha yake. Tunawaombea wote waliokuwepo hapa makaburini, akiwemo yeye pamoja na wengine. Allah tabaraka wa taala awatie nuru katika kaburi lake, atie nuru katika kaburi la marehemu Rukara. Allah ajalie kaburi hili liwe ni sababu ya Mungu kumjalia na kumfufua na kumkutanisha na mema aliyoyafanya akiwa hai duniani. Lakini kwa pale ambapo atakawa amekosea kama ubinadamu, tunamwomba Allah tabaraka wa taala amteremshie nuru katika kaburi lake na amjalie matendo mema. Mimi pamoja na wewe tujifunze kitu kupitia hili. Allah tujalie mwisho uliokuwa mwema. Ni Hamza Mahani hapa kupitia Al Huda TV Burundi.
Al Huda, mwongozo wa jamii.